Septemba 7 ya mwaka 2020, Jumatatu nyingine nzuri kabisa, tunakusogezea habari kutoka katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Biswalo Mganga. Siku ya leo rasmi ameidhinisha kushtakiwa kwa aliyekuwa mbunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Saidi Ahmed Kubenea kwa mashtaka mawili. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya DPP imeeleza kuwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2020 Jeshi la Polisi Tanzania lilimkamata Saidi Ahmed Kubenea akiwa katika gari la abiria lenye namba za usajili T 645 DKR akitokea kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya eneo la Namanga akielekea Arusha mjini. Mara baada ya upekuzi, mtuhumiwa huyo alikutwa pamoja na vitu vingine dola za Kimarekani 8,000, lakini pia alikutwa na shilingi za Kenya 491,700, lakini bila kusahau pia alikutwa na fedha za Kitanzania 71,000, pia tiketi ya basi la Super Coach lenye namba za usajili KCP 4230. Mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 2020 pia aliweza kukutwa na risiti ya malipo ya hoteli mojawapo iliyopo Nairobi, Kenya yenye jina la Kubenea Saidi Ahmed kama mgeni kuanzia tarehe 3 mwezi wa 9 2020 hadi tarehe 5 mwezi wa 9 2020 pamoja na pasi yake ya kusafiria, yani passport. Mara baada ya kukamatwa, mtuhumiwa alieleza kuwa alifika mkoani Arusha mnamo tarehe 2 mwezi wa 9 2020 akitokea jijini Dar es Salaam na kufikia katika hoteli iliyopo Arusha mjini. Pia alieleza zaidi kuwa tarehe 3 ya mwezi wa 9 alienda kulala kwa kaka yake, ambapo tarehe 3 mwezi wa 9 na tarehe 4 mwezi wa 9 alienda Namanga na kupokea fedha taslim tajwa hapo juu kutoka kwa raia wa Kenya, ambazo hapo awali nilikueleza kuwa alikutwa katika upekuzi na fedha za Kikenya 491,700. Hata hivyo, mara baada ya kupitia ushahidi uliokusanywa alibainika kuwa mtuhumiwa Saidi Kubenea hakufika katika hoteli iliyotajwa hapo juu, yani hiyo aliyosema alifikia Arusha mjini, wala kulala kwa kaka yake kama alivyoeleza awali. Mtuhumiwa pia alivuka mpaka usio rasmi na kuelekea Nairobi nchini Kenya na kisha kurejea nchini Tanzania bila kutumia mpaka rasmi mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2020. Aidha, mtuhumiwa aliingiza nchini fedha za kigeni bila kutoa tamko rasmi la kisheria kinyume na masharti ya kanuni za sheria na kifungu cha sheria 28B 1 kwenye mabano A cha sheria ya kuzuia utakatishaji wa fedha haramu namba 12 ya mwaka 2006. Hivyo leo tarehe 7 Septemba mwaka 2020, mara baada ya kujiridhisha na uwepo wa ushahidi wa kutosha dhidi ya mtuhumiwa sambamba na misingi ya kikatiba inayoiongoza kama ilivyoainishwa katika ibara ya 59B namba 4A hadi C ya kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka ya Umma imeidhinisha mashtaka yafuatayo dhidi ya mtuhumiwa Saidi Ahmed Kubenea: 1, kuingia nchini Tanzania kinyume na sheria ya uhamiaji sura ya 54 marejeo ya mwaka 2016, lakini pia kuingiza nchini fedha za kigeni bila kutoa tamko kinyume na kanuni za utoaji tamko la fedha mpakani mwaka 2016. Na hii ni habari ambayo inamhusu aliyewahi kuwa mbunge wa Chadema Saidi Kubenea. Mimi naitwa Maria Kalonga kutokea katika dawati la Daily News Digital Habari, ndiye ambaye nimekuletea habari hii. Endelea kubaki na sisi, lakini usisahau kusubscribe, kulike, share na comment, uwe wa kwanza kabisa kupata habari kutokea Daily News Digital. Asante.